Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani. As you know, siku ya of course ni usiku wa kuamkia leo tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, Rayvanny pamoja na Harmonize wameachia ngoma yao mpya inakwenda kwa jina la Sensema. Ilivyofika tu saa 6 kamili usiku, wimbo ukawa unapatikana kwenye digital platforms zote. Sasa masaa machache kabla ya wimbo huo kutoka, rapper na mwanamuziki Baddest alitoa malalamiko yake kwamba S2kizzy na Rayvanny pamoja na Harmonize wamemhujumu kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ametumia idea yake na ameposti mpaka verse yake ambayo alikuwa ameingiza kwenye wimbo huo, na wimbo ulikuwa ni Baddest akiwa na Rayvanny pamoja na S2kizzy. So ni wimbo wa pamoja ulikuwa, eh?
Zombi.
Si ndio?
So wa kwake yeye.
Sio wa kwake, ni wa pamoja. Ukiangalia pale ni X zimeweka kwenye ile play alivyoweka pale ni demo pia, umeelewa?
Okay. Lakini ni demo ya?
So kuna mengi ambayo Baddest ameyazungumza, so tutaenda kuzungumzia pia na sisi kuhusiana na hilo swala kina Harmonize, Rayvanny pamoja na S2kizzy kumhujumu bwana Baddest. Karibu sana, mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Magari Sokoni, wauzaji wa magari, yes, ambao wapo pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama magari_sokoni_tz. Wanaagiza magari popote pale ambapo unataka. Wameshauza magari sehemu mbalimbali na kwa watu mbalimbali. Mamia ya magari yameuzwa pale Magari Sokoni. Lakini pia tupo na Magic Builders International ambao kwa sasa wana bidhaa mpya inaitwa Magic Gypsum Board ambayo hutumika kuweka pale juu kwenye dari. So ukiwa unataka gypsum board ikumbuke Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International ambayo inapatikana kwenye maduka yote ya ujenzi, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Karibu sana, niko na Sarafina Jerry as I told you. Uko poa Fina?
Yeah. Waisa wanataka kunizalilisha sasa Waisa.
Waisa?
Wasigombane, wao ni wakunyumba. Homeboys hao. Unajua?
Nafikiri kuna kitu kimoja hivi. Bongo kidogo kina changamoto sana. Umeelewa eh? S2kizzy ni producer, si ndio? Na ukifuatilia sijui, lakini kuhusiana hili tutamtafuta by the way Baddest aweze kutuambia kuhusiana hili swala.
One thing about Baddest.
S2kizzy ni producer na Baddest pia ni producer.
One thing about Baddest, anapoteza kumbukumbu mapema sana. Baddest, unaweza ukamwambia kabisa kesho tunafanya interview fresh fresh tunaua Sarafina.
Unaweza kuambia kwamba
Kesho ukimpigia simu kasahau. Kwani tulisema lini? Ah, okay. Haujui sasa hivi tena.
Okay.
So yeah.
Sasa tutajaribu kumtafuta pia Baddest aweze kuzungumzia hili kwa sababu S2kizzy, kama unakumbuka ngoma ya Tetema na ngoma kibao, alishawahi kusimulia jinsi ambavyo huwa anafanya nyimbo zake. S2kizzy mara nyingi nyimbo nyingi huwa anafanya mwenyewe. Yaani anagonga beat, anaingiza hadi vocal mpaka melody anaweka, hata wimbo wa Chino ule, yaani anaimba kama Kizulu hivi S2kizzy. Ni wimbo ambao S2kizzy alikuwa ashaufanya. Umeelewa? Kwa hiyo akipenda msanii fulani, ule si unaitwa nini?
Funga mageti. Si ndo funga mageti ana verse yake. Achana na no, not funga mageti ile.
Achana funga mageti. Ile amefanya na South Africa ni hit sana mpaka Rayvanny akafanya remix. Sawa.
Yeah. Inaitwaje?
Ni ngoma ambazo ukiangalia S2kizzy anazitengeneza mwenyewe. Umeelewa? Alafu yeye anasuggest msanii ambaye anaweza nikampa ngoma.
Au mtu atayependa mwenyewe.
Kwa mtu ambaye atakayeipenda, atakayefit. Kwa hiyo nawaza inawezekana hii ngoma ikawa katika mfumo huo huo kwamba bwana vibe na vibe kila kitu, lakini bado copyright rights zote ziko kwa S2kizzy. Kwa hiyo anaamua bwana, hii ngoma nimekupa Baddest, lakini naona labda hujaitoa, haujaifanyia kazi, labda pengine wimbo nilokupa ni mkubwa kuliko jinsi ambavyo utaufanya.
Au ifanyi.
Umeelewa?
Amesema hiyo Baddest.
Amesema, umeelewa? Kwa hiyo kakutana na fursa ya Harmonize na Rayvanny wameweka dau. Kwa nini asiwape? Hata ningekuwa ni mimi. Na unasema yenyewe producer ndo ana hakimiliki ya beats eh?
By the way, nafikiri hii itakuwa ina base sana kwa wasanii ambao wanafanya kazi kishikaji na producers.
Yeah, sure.
Unajua kama mimi nimelipia alafu yani nimekupa mpunga, hii ni kazi yangu, wewe hauna say yoyote, nitoe nisitoe. You understand?
Yeah.
Yani kama S2kizzy amefikia hatua ya kusema wewe hautoi au amefika dau nimewapa.
Yeah.
It means hakulipia labda.
Yeah, sio akulipia, hauna mkataba naye.
Ehe, sasa nafikiri ifike sehemu kila mtu aheshimu mipaka yake.
Na okay.
Kwamba wewe unatengeneza beat, ili nipate beat yako lazima nikupe pesa.
Lazima nikupe pesa. Sasa wewe unasema
Ehe, nikikupa pesa tumesainishana, hauna say yoyote na hiyo beat, hauna say yoyote na hiyo ngoma.
Yeah, sure.
So mimi nitatoa, au nikiamua niwe napiga ghetto tu, nikiamua niwe napiga kwenye sherehe, ni mimi tu.
So umekumbuka hata Tetema. Nakumbuka S2kizzy alisema kwamba alikuwa amempa Mheshimiwa Mwana FA akasema beat bana, sijaielewa hii beat.
Sema mheshimiwa angepitaje pale?
Lakini just imagine imekuwa ni worldwide hit. Lakini yani alimpa beat na melody, kila kitu kakifanya.
Yeah, kila
Wewe cha msingi ingiza tu, andika mistari, ngoma iende.
Lakini nafikiri kwenye hii kesi ya Baddest na Rayvanny na S2kizzy, nafikiri Harmonize tumweke kidogo pembeni.
Anatoe, tumweke pembeni jamani, anahusika vipi? Sababu yeye hakuwepo.
Hawa ni washikaji after all. Hawa ni homeboys, kumbuka.
Yeah, sure.
Haso zao mimi nakumbuka enzi hizo Mbeya way back. Enzi hizo S2kizzy uko zake Uyole, Nzovwe, ndugu yetu Rayvanny, afu Baddest alikuwa Chunya kipindi hicho, lakini anafanya vizuri mpaka Mbeya. Unajua Baddest ni producer.
Yeah, sure.
Yaani tena ni mkali sana, yani producer mkali sana.
Sana. Na ametengeza hits kibao hapa Bongo. Yeah.
Na ameanzia huko. Zamani tulikuwa tunamuita Pizzo Touch. Yeye ndo alikuwa anajiita hivyo. Jina lake ilikuwa Pizzo Touch as producer Mbeya. Ukisema Pizzo Touch wanafahamu. Amefanya ngoma nyingi sana kubwa, ametoa wasanii wakubwa sana Mbeya ambao wamefanya hits. So lugha zao zinaendana. Kwa maana ya S2kizzy na Baddest.
Baddest, yeah.
Lugha zao ni, yani lugha yao moja actually. So inaweza ikaonekana kama ni kesi kubwa hapa, pengine anataka kuchangamsha tu genge.
Labda.
Kwa sababu ni mshikaji wake.
Na mbona asikiza mimi nitaachia migoma langu.
Lakini pia pengine na yeye anataka aachie ya kwao. Kwamba haya basi zikapigane huko.
Na huwezi kama wewe utaiachia sauti ya Rayvanny kama una makubaliano naye?
You never know.
Huwezi.
Sasa mtu aweze.
Trust me. Yaani katika vitu mnataka kujua ni kwamba kwa wanamuziki wa siku hizi utajiingiza kwenye kesi kwa sababu mle ndani kuna sauti ya Rayvanny. Kama Rayvanny hujamlipa, ngoja kuna
Kwani aliwekaje sauti, si ni makubaliano?
no, iko hivi the thing ambacho hujui. Kuna wasanii wengi hapa Bongo wameshafanya collab na wasanii wa nje. Sawa? Lakini at the end of the day hizo collab hazijatoka. Sio nje, hata hapa hapa Bongo kuna watu wana collab na Diamond, siwezi kumtaja msanii. Amenisikilizisha collab na Diamond amefanya miaka 2. Kila akitaka kutoka, ukitaka kuutoa wimbo, uongozi unakwambia kwa sasa hivi msanii wetu ana project zingine, hivyo hatuwezi ukachia project ya kumficha yeye.
Yani ana project nyingine.
Otherwise chagua moja, uiweke ndani au usubiri au ufute verse yake uweke verse ya mtu mwingine.
Wakati ndo mchongo ulipo.
You see? Kwa hiyo hata kina Wizkid wote hao ndo tabia zao. Yaani
But the way, Diamond sana ngoma na Wizkid.
inasemekana pia nao story ka the same hivyo hivyo.
Na Rema
Na Rema sasa ishatoka, ngoma ya Rema ishatoka jamani.
na Diamond.
Upo dunia watu.
No, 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 not Rema na Diamond. I'm not sure. Okay.
Umekula mahindi asubuhi.
Ila story ya Baddest na S2kizzy sioni kama ni kubwa kama inavyoonekana hivi kutokana na ukaribu wao wa kazi na nini.
Yes, na
Lakini okay.
Baddest nitaka nisome kwa alichoandika Baddest. Baddest amecheka afa kaandika, wazee imekuwaje? Nipeni majibu au na mimi idea ilikuwa kubwa kuliko mimi. Wasanii wenu wameanza kutoa nyimbo za watu. Kwa anasema wimbo ni wa kwake. Of course sheria zipo. Kama wimbo ni wa kwake Baddest anaweza. Lakini pia Sarafina, mimi sidhani huu wimbo, najua ukiambia elezea idea iko vipi ujue you can't explain, eh?
Unajua Sensema ni nyimbo za
Ni wimbo wa Tabora, sawa, kwenye maharusi sana unapigwa, sawa. Ni ngoma ya vibe. Yaani mimi sijaona kitu kipya mfano cha kusema maybe you know amechukua idea yangu. Idea just mimi nahisi wale jamaa wa Sensema kuna Bwana Asifiwe si wale, yaani wame clone vitu kutoka kwenye nyimbo tofauti tofauti wakatengeneza kitu kama hiki.
Kwani amesema
Umeelewa? In which sasa mimi nasema sijui nani alikuja na wazo, lakini sioni uzito wa kusema idea yangu kwa sababu listen, mimi lakini nasema kwa sababu tunarudi kule.
na usiseme hivyo Ricky. Don't do that.
Mfano ngoma kama ya Mabosi, wimbo na theme, umeelewa? Ukiusikiliza wimbo na theme fulani,
Anavyosema au na mimi idea kubwa kuliko mimi ni ile ya Dula.
umeelewa? Yani wimbo una theme fulani kwamba tuagizwe na mabosi, amezungumzia lifestyle ya mtu ambaye amepambana maisha yake, amejipata. Mfano nikakuuliza wewe sasa hivi, Sensema ina theme gani?
Si sherehe.
Ule wimbo mzima
Sensema ipi za Baddest au ya?
hii ya Baddest ina theme gani? Yani kwamba ukauelezea wimbo.
Ni si ni vibe tu.
Yani vibe tu. So everyone can be vibe tu.
Ni vibe tu.
Si ndio? Yani hakuna ile nasema hivi uniqueness ya wimbo kwangu mimi, lakini uniqueness ya wimbo sijaiona bado kwenye wimbo. Kusema kwamba maybe the ideas ndio hiyo.
The idea was his. So acha ibaki hivyo.
Producer.
Producer sasa, producer anaweza
Okay, chorus kaimba nani?
ya nini?
Wimbo.
Huyu upi?
Wimbo. Nasema wote chorus kaimba nani?
Wa Baddest wa Baddest au wana?
Wote zote kaimba nani?
S2kizzy.
Zote kaimba S2kizzy.
Kwa hiyo inawezekana. Yaani mimi narudi kwa kule kwamba S2kizzy kwa historia yake ameshafanya nyimbo nyingi katika staili hii na akawapa watu. Kwa hiyo inawezekana pia of course S2kizzy naye ana haki kwenye huu wimbo.
So which side are you?
Rayvanny pia ana haki. Ndio maana mimi nasema hivi, huu wimbo kama ulivyosema hawa ni watu wanaojuana. Umeelewa? Ni watu ambao wanajuana. Hii kesi kwangu mimi naona ni kesi ambayo haina mashiko sana. Yaani ni kwamba tu vile kwamba okay tulikaa tuka vibe na nini, mimi ndo aona mimi ndo producer, sawa, nikatoa project, tulikaa tuka vibe, nika produce beat, ukaingiza vocal yako, kukuta umetolewa data nayo nani data nayo hata nakwambia kwa nini asitoe? Nakwambia data nayo S2kizzy.
Alisema?
Kwenye comment hapa.
Ah, okay.
Wanasema data nazo S2kizzy jamani, tutafanya nini? So ndo hivyo.
Ah, yeye pia hawezi kutoa.
Umeelewa? Hauwezi kutoa, una demo tu, data nzima nayo S2kizzy, unafanyaje? Na ndio maana Baddest ana haki ya verse yake ambayo aliweka ndani, ndio maana akaweka kipande chake.
Fine.
Mjanja mwenyewe ukiangalia, hajaweka verse sio yake nani hajaweka. Kaeka intro afu kaeka verse yake.
Alipewa hiyo demo yake tu. Alipewa demo. By the way, ana point, asikilizwe, asipuuzwe, asikilizwe, na end of the day si tutabaki tunawashauri wasanii.
Yeah, anasikilizwa. Yeah.
Kujuana na biashara havifahamiani. Ndio maana maduka ya Uswahilini wanaandikaga mimi nakufahamu ila biashara yangu haikutambui.
TV vitu viwili tofauti.
You understand?
Haikutambui.
So tuweke mipaka hapo kwamba hii ni kazi, huu ni undugu, huu ni ushikaji. Tutafanikiwa. Ila hizi za kusema unafanya kazi ni mwanangu, yani kesi kama hizi zitakuwa nyingi sana.
High make sense.
So hatutaki sanaa yetu ilipofikia, tunatakiwa tuende mbele, tusirudi nyuma. Leo hii ilikuwa Mwaisa posti Waisa wenzake kwamba hey, jamani dude jipya hilo.
Okay.
Sio tena kulalamika, you understand?
Okay. Okay.
So tofautisha ushikaji na biashara. Hatuna uhakika kama hakulipa pesa au nini, lakini tunaangalia in general.
Okay.
Kesi kama hizi inakuwaga kwa namna hiyo kwamba unakuta mtu akulipa, so mtu anaona serious business, anagawa ngoma kama hivyo.
Okay.
Lakini oh, you know, ngoma kali.
Yeah, sure.
We needed this. We needed this.
Yeah. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Drop comment yako hapa chini, na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Bye bye.